Kuna watu walisacrifice, kuna watu walijidhabihu. Baba, taji yangu na yako haiwezi kuwa sawa, itakuwa tofauti. Jitahidi taji yako iwe nono. Kiwango unachovalishwa taji ndio unavyokaribia, ndio na bonus zinaongezeka. Unajua bonus tutakao kule mbinguni nini? Tutakao sio kwamba tuende ukaa tu kama kwenye behewa hivi. Kuna watu watapata kukaa karibu na Mungu, watakumbatiwa na Mungu. Kuna watu watapewa mkono wa Mungu, lakini mbinguni umeingia. Tutakuwa kwa levels. Wewe utaenda kuwa sawa na Ayubu. Utaenda kuwa karibu na Ayubu, utaenda kuwa karibu sawa sawa, yaani ukae karibu pamoja na Mungu. Pale Ayubu alipo, nafikiri akiti mahali Ayubu alipo, wote waweza kwenda kukaa. Wakati kidogo tu ukikosa chai ya asubuhi ya maziwa, unanuna, unazira, unazira ibada. Brother, Ayubu alisasambuliwa, Ayubu alichanika. Can you imagine yule man of God anachukua chungu anakipasua, alafu anachukua kile kipande cha chungu ndicho anachojikuna nacho. Unaweza wewe kupambana na hiyo wewe? Yaani mwili ni majipu, alafu sasa unawasha, maana yake kucha zimeshiba. Ili upate starehe ule mwasho unatumia chungu. Niambie mwenzangu, umekosa tu kama mafuta kakupaka usoni, siendi ibadani. Huyo Mungu anipendi, huyo Mungu ako na mimi, huyo Mungu ameniacha, huyo Mungu, huyo Mungu. Ayubu anawaambiaje brother, let me lose everything but Mungu sitomwacha. Wewe, yani kwanza tu chai imechelewa kuiva, umesha postpone ibada. Ni hatari. Simu tu haijajaa chaji. Nasubiri chaji ijae niwahi, nitawahi kwenye ibada. Yaani unakaa hivi jamani, unajua kuna wachawi hivi hapo makanisani. Yaani amefika mahali akakuta umeme simu yake inazima, akaamua kuweka kwenye chaji, alafu anatakiwa ibada saa 10, anakaa kwenye dakika 30. Nasubiri nako, nasubiri nataka niende ibada kwa nasubiri sasa simu ijae chaji. Simu yenyewe ni ya mkopo, anytime itazima. Yaani umekopwa simu utazima. Hiyo simu inasongesha anytime watakutafuta kwa kitambulisho cha NIDA. Lazima naisubiri eti ijae simu. Nusu saa, lisaa, saa 11, saa 11 na nusu, saa 12. Sema ibada yenyewe imeshajaa, masimu imeshajaa. Imeshaisha, masimu imejaa, ngoja tu niende nyumbani. Wow.